Serikali ya Mkoa wa Kusini Unguja imeanza hatua ya utekelezaji wa mpango mkakati wa utoaji wa zabuni wa ujenzi wa karakana kwa wakandarasi kutoka katika vikosi vitatu vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo, mkuu wa wilaya Bi Marian Joel Thomas amesema kuwa kwa vile hatua ya upatikanaji wa maeneo umeshakamilika na sasa wanaendelea na mchakato wa kupata mzabuni atakayekidhi vigezo kulingana na taratibu zilizowekwa. Hivyo amewataka wakandarasi wa vikosi hivyo atakayebahatika kupata tenda hiyo kuhakikisha ujenzi huo unakamilika kwa wakati.
By June tunatakiwa shughuli zote ziwe zimekamilika. Kwa hiyo commitment yenu ni muhimu sana sana, na mkifanya vizuri, maana Mheshimiwa Rais atajenga imani kubwa kwenu. Kwa hiyo tenda nyingi pengine zitapitia kwenu kuliko kwenda kwa watu wengine wa nje zaidi. Nakutakieni kila la heri na kazi njema.
Naye katibu tawala wa mkoa huo Salum Kasim Ali amesema ujenzi wa karakana hizo ambazo zitakuwa za kisasa zinatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi ujao na utachukua kipindi cha miezi 6 hadi kukamilika kwake.
Zishaanza. Tumechelewa, lakini bahati mbaya sana Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Afya kwa sasa hivi umeona kasi yao hapa Mwera Pongwe na pale Kitogani. Kwa hivyo sina uhakika kama nitaweza ku catch speed ile, lakini tunatakiwa ikifika mwezi wa 6, mwezi Juni tarehe 30 hela hiyo imekamilika. Sasa JKU wana advantage, kesho kutwa wanaingiza vijana 5,000, pengine ndio wao ndio watakao kwenda kufanya kazi. Sasa sijui KMKM na magereza. Baada mwingine baadaye tujazie hiyo fomu, tuharakize kuifanya hiyo kazi, turejeshee kwa ajili ya kufanya evaluation, tutoe hiyo kazi.
Kwa upande wao, wakandarasi kutoka katika vikosi vya JKU, KMKM na magereza wameahidi kufanya uadilifu katika kipindi chote cha ujenzi huo na miradi hiyo kumalizika kwa wakati ili kuiwezesha serikali kufikia malengo waliojiwekea.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukabidhi tenda hizi za ujenzi wa karakana, na tunaahidi kwamba tutakamilisha ujenzi huu kwa wakati ambao kuwa umekusudiwa.
Ni tumekuja hapa kwa ajili ya kuchukua dokumenti za tenda hizi za serikali, na kama alivyoahidi Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba tufanye kazi hizi si vikosi kwa hali ya uangalifu na uadilifu kabisa, kama alivyotuamini Rais, na sisi tutafanya kazi hizi kwa hali ya uangalifu na uadilifu kabisa. Kwa hiyo katika kuendeleza kazi hizi tunajihakikishia kuwa katika hali ya uangalifu na uadilifu wa kufanya kazi hizi bila kufanya ubadhirifu kwenye kazi hizi. Kwa hiyo hatuna zaidi katika hilo isipokuwa tunashukuru Mheshimiwa Rais.
Endelea kuwa na UGA TV.